This is special for you.
Get to know.
Good kabisa kupitia Special for You TV bwana. Kama unavyojua tumetoka kuizungumzia story yake Diamond Platnumz ya kutoka ndani ya jeneza na mambo yakawa mengi sana. Issue ikazungumzwa sana, kwa nini Diamond Platnumz amekifanya hiki na hiki na hiki, lakini all in all we have done that also. Lakini kubwa zaidi limeturudisha hapa kuzungumzia tena issue hiyo ya Diamond Platnumz ni baada ya msanii Baba Jones kuweza kutoka na kusema kwamba yeye ndo wa kwanza kutoka kwenye jeneza, kwa hiyo yeye amemuinspire Diamond Platnumz.
Get to know.
Of course 6 years ago Baba Jones wakati anafanya show moja hivi aliweza kutoka kwenye jeneza moja jeupe kama unavyolitazama mtu wangu, na akaweza kufanya kitu ambacho watu wakakizungumzia sana sana sana. Inawezekanaje? Ni kwa nini ameamua kufanya hivi na hivi na hivi? Kuna maana nyingi sana za mtu kutoka kwenye jeneza, maana nyingi sana sana, inategemea ni wapi. Kuna mtu anazikwa na kuna mtu anatoka ndani ya jeneza kama alishakufa kitambo. Sasa mimi nadhani nilileta issue ya Diamond Platnumz nikaizungumzia utofauti wake, lakini kwa nini hawa wasanii wanagombania kwamba mimi ndo wa kwanza kutoka kwenye jeneza, mimi ndo mtu wa kwanza mwenye idea ya kwanza? Unajua mtu kutoka kwenye jeneza ni kama amefufuka hivi, au sio? Ni kama ametoka hivi. Sasa kuna utofauti wa kile ulichokiona kwa Diamond Platnumz na kile ulichokiona kwa Baba Jones. Kuna utofauti ambao ni mkubwa. Kama tukizungumzia issue ya Baba Jones, alionekana akiwa na suti alafu ndiye anatoka ndani ya jeneza. Jeneza limekuja limebebwa mpaka pale mbele jeupe, and then Baba Jones anafunua mwenyewe na anatoka. Means amefufuka, amezaliwa upya. Yaani maana yake pale ni amezaliwa upya. Si yule mtu ambaye ulikuwa unamjua kitambo, ni mtu amekufa alafu amefufuka, mazishi. Yani maana yake kwamba amezaliwa upya, ni mtu mwingine, ni kiumbe kingine. Yes, ni binadamu. Yes, yani inachomaanisha kama vile umeenda kanisani ukabatizwa, basi unaonekana kama umezaliwa upya, wewe ni mtu mwingine. Same same na mtu anayetoka kwenye jeneza, maana yake ni kwamba ni kiumbe kipya. Alikufa, amefufuka, sasa huyo ni mtu mwingine. Forget about past. Hiyo ndo maana ya jeneza kufunuka na mtu kutoka.
Get to know.
Sasa kile ulichokiona kwake Diamond Platnumz ni kitu kingine tofauti na kile ambacho ulichokiona kwa Baba Jones. Kile ambacho ulikiona kwake Diamond Platnumz, kuna majeneza kadhaa yalikuwa pale. Yale majeneza ambayo yalikuwa pale, alafu Diamond Platnumz lake likaja limebebwa, alafu akatolewa. Sasa Diamond Platnumz inachomaanisha ni kwamba pale ni makaburini. Pale unapopaona ni kwenye makaburi, yani aliigeuza stage kuwa makaburini. You understand what I'm saying? Anyway, so kile alichokifanya Diamond Platnumz pale kutoka kwenye jeneza, yale yote unaona makaburi ambayo uliyaona pale, wewe utaona ni majeneza, lakini yale ni makaburi. Yani inachomaanisha kwamba yale ni makaburi. Alafu Diamond Platnumz anatoka ndani ya jeneza ambalo pale ni makaburini. Kama umeona kuna skeletons ambazo zilikuwa zimesimamishwa pale, na ukiingia vizuri ukatazama vizuri, angalia nguo ya Diamond Platnumz ile nyeusi ambayo utaiona na yenyewe imechorwa alama ya skeleton. Sasa ikichorwa alama ya skeleton kwa mbele means na yeye ni skeleton, yani ile nguo ilichokuwa inamaanisha kwamba yule si Diamond Platnumz, ni skeleton, ni mtu aliyetoka ndani ya jeneza, amefufuka kutoka kwenye jeneza, amekuja kama skeleton pale mbele, ndo maana yake. Sasa yale ambayo uliona yamefungwa kwenye poles pale, hizo skeleton unaona zimefungwa zikimaanisha kwamba ni watu waliokufa kitambo, na Diamond Platnumz akavaa nguo ambayo imechorwa same skeletons, so inamaanisha yeye na wale ni same.
Nadhani umeni understand kile ambacho nachokizungumza hapa. Sasa pale kwa stage uliwaona wale watu wamekuja, yani wale watu waliokuja wakigonga gonga hivi sasa, wakati wanaondoka walikuwa wanamwambia Diamond toka, yani azin wanamfufua Diamond Platnumz. So ndo maana ya zile vitu ukisikia, ukiona hata kwenye movie ama sehemu nyingine wanazunguka hiyo kitu, sometimes huwa wanazunguka wakigonga gonga chini, king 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 king, maana yake toka, we have done everything is good. So Diamond Platnumz akatoka na akaweza kufanya show yake. Baba Jones alitoka na akaweza kufanya show yake. Kwa hiyo mimi nimechokuletea ni utofauti wa Baba Jones alipotoka kwenye jeneza lile na pale kwenye sherehe na ile ya Diamond Platnumz. Baba Jones alichokifanya yeye hakukuwa na makaburi, so haikuwa ni makaburini. Lakini Diamond alichokifanya pale ni makaburini, aligeuza kuwa ni sehemu ya makaburi, cemetery. So ndipo alichokifanya Diamond Platnumz, na Baba Jones alichokifanya ni same, lakini kina utofauti. I think kwa ufupi tu kwa kile ambacho nimekizungumzia hapa umekiunderstand. Mi niseme tu be simple, be social. Weka comment yako hapo chini. Yes, kuna utofauti wake Baba Jones na utofauti wake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amefanya makaburini na yeye akiwa ni moja kati ya wale skeletons ambazo umeziona pale mbele, lakini Baba Jones umemwona amevyotoka, ametoka na suti. So ni mtu mwingine aliyezaliwa, mwingine amefanywa kiumbe kingine, si kile ambacho unachokiona sasa. Huyu mwingine ni wa kitambo sana, tayari ameshakuwa huko kitambo, na pale unapomuona ndo anatoka. Anyway, si maana yangu kwamba wao ni Illuminati ama Freemason, lakini ni image walikuwa na kuonyesha tu, ni picha walikuwa na kuonyesha. Mimi niishie hapo, naishie hapo nikisema tu ni follow katika ukurasa wa Instagram, natumia jackspecial_1. Be simple, be social, home of trend.
Get to know.